Ya Mungu hata gearbox hamna hapa mzee. Na tena lani. Na wasiwasi na hii injini ametuwekea cha injini ya chensio. Hivi Shayo mzee Shayo, tunakuuliza swali moja mzee, tueleze. Ulisema utakuja hapa uchakani kabla hujafika hapa, utatuma kisafisha njia mzee. Hapo kisafisha njia ni kitu ambacho kitakuwa kinamsaidia mzee kiuchumi. Unataka tumoja kumtumia mzee hapa mzee lanye.
Yaani umetuamsha kuanzia saa 8 usiku tuje tupokee mzigo, mzigo wenyewe ndio huu, na umefanya mpaka baba ameuona, amesimia, ameshikwa pressure imepanda hapo.
Si ndio?
Mbaya sasa hivi umetuambia tu walinzi wa nyumba yako mzee Shayo. Mbona ubadiliki Shayo wewe?
Alafu kitu kingine kinachoniuma zaidi mzee, kazi yako ni kucheza kwenye simu mpuli.
Niambie.
Kila saa anasema liele na lie, liele na lie, liele na lie.
Liale na liwe, liale na liwe, liale na liwe.
Liele na lie kitu gani mzee? Kama matofali amekaa hapa ni mwaka 6 au mzee hamna kitu chochote ulichofanya hapa mzee.
Wewe. Yaani siku unakuja kujenga itakuwa nyumba mpya, matofali ni ya zamani.
Sasa tunakueleza hivi Shayo. Hii nyumba yako umeweka hapa. Sasa hivi hata kubadilisha nguo haiwezekani. Hii pikipiki tunachukua tunapeleka tunaenda kuichoma moto mzee.
Ndio hiyo.
Mani.
Asem leo kagua hii pikipiki chocho tu chocho tuangalie kama inaweza kupanda mlima msi.
Niambie Kishari.
Angalia na tikoti.
Haki ya Mungu yelewo mimi Kishari. Haki ya Mungu hata gearbox hamna hapa mzee.
Niambie.
Na tena lani. Na wasiwasi na hii injini ametuwekea cha injini ya chensio. Hivi Shayo mzee Shayo, tunakuuliza swali moja mzee, tueleze. Ulisema utakuja hapa uchakani kabla hujafika hapa, utatuma.